بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, tulianza katika darasa zilizopita mada inayofungamana na adhiyatul istiftah. Kuna masala ambayo jana niliyataja na kulingana na maalumat sabiqa nikaligusia, lakini ilikuwa leo ndio tutalisoma kwa ukina zaidi, na baada ya kulitizama nikakuta kuwa kuna mambo ambayo wanawavyuoni wengine wameyazungumza yako tofauti na vile tulivyoeleza jana. Nao ni masala ya hal yati almasbuq bidu'a alistiftah, hal yati almasbuq bidu'a alistiftah. Jana tulieleza kuwa masbuq akija moja kwa moja anza na suratu al-Fatiha, lakini nikatizama nikakuta kuwa kuna maulama ambao wameelekeza kuwa hata masbuq pia iwaleta dua alistiftah, na hiyo ndio nilikuwa napendelea leo nieleze insha Allah taala. Dua alistiftah sunnatun inda jumhur alulama kama dhakarna. Dua alistiftah ni sunna, maana mustahab kwa wengi katika wanaovyuoni kama tulivyotaja katika darasa zilizopita. ومتى أدرك المأموم إمامه في الركعة الأولى أو في الركعة الثانية أتى بدعاء الاستفتاح. Na wakati wote maamuma anapompata imamu wake, iwe ni katika rakaa ya kwanza au katika rakaa ya pili, basi ataleta dua alistiftah. Ma lam yakhsha rukuu al-imam, maadamu hachelei kuwa imamu atarukuu, maadamu hachelei kuwa imamu atarukuu. Fa in khashiya rukuu al-imami iqtasara ala qira'ati al-Fatiha, ama ikiwa achelea kuwa imam atarukuu katika hali kama hii, moja kwa moja ataingia katika suratu al-Fatiha. Lianna qira'ataha wajiba, kwa sababu kusoma suratu al-Fatiha ni wajib na dua al-istiftah ni sunna mustahabba. Kwa ukiangalia katika vitu hivi viwili itakuwa dua al-istiftah ina wepesi ikipimwa na suratu al-Fatiha ambayo ina uzito zaidi. قال النووي رحمه الله، الإمام النووي رحمة الله عليه يقول: قال البغوي: ولو أحرم مسبوق فأمن الإمام عقب إحرامه أمن ثم أتى بالاستفتاح. النووي أنكوك والإمام البغوي رحمه الله أسمى لو كما كنفانو مسبوق بمعنى مأمومة ambaye amepitwa na baadhi ya sala, ameingia katika sala akaleta takbiratul ihram Allahu akbar, wakati ambapo imamu yuwaitikia amin, bimaana baada ya suratu al-Fatiha, asema na yeye pia ataitikia amin. Thumma ata bilistiftah, Kisha baada ya hapo ataleta dua ulistiftah. Qala li anna at-ta'mina yasir, kwa sababu amin kitu sahali, kitu kidogo kuitikia amin. Qala walau adraka masbuqun al-imama fi at-tashahhud al-akhir, na lau kama maamuma ambaye amepitwa na ile swala akampata imamu yuko katika tashahudi ya mwisho kabisa, amekaa tashahudi ya mwisho, fakabbara wa qa'ada, akaleta takbira na yeye pia akakaa nyuma ya imam. Fasallama ma'a awwali qu'udin, mara akianza kukaa yule imamu akatoa nini? Salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Qama, yule maamuma atasimama, wala yati bidu'a alistiftah lifawati mahalihi, katika hali kama hii hataleta dua ulistiftah kwa sababu mahala pake itakuwa pashafanya nini? Pashapita. Umeeleweka mpaka hapo? وقال النووي أيضا، الإمام النووي رحمة الله عليه كسيما pia، وإن أدركه في القيام، ikiwa atampata imam katika kisimamo, وعلم أنه يمكنه دعاء الاستفتاح والتعوذ والفاتحة، akaona kuwa yamkinika kwake yeye kuleta dua ulistiftah, kuleta isti'adha na kusoma suratul Fatiha, ata bihi, katika hali kama hii ataleta dua alistiftah. نص عليه الشافعي في الأم وقاله الأصحاب. هي قول متاجة الإمام الشافعي رحمة الله عليه katika kitabu chake Al-Umm, na kadhalika wenzao katika Shafi'ia wamekwenda kwa kauli hii. وإن علم أنه يمكنه أن يأتي ببعض دعاء الاستفتاح مع التعوذ والفاتحة ولا يمكنه كله أتى بالممكن نص عليه في الأم. Na ikiwa asema aona na yuwajua kuwa ataleta baadhi, bimaana atasoma dua al-istiftah baada taawudh, pengine suratul Fatiha isifanye nini, isiishe. Katika hali kama hii pia ataisoma dua al-istiftah na taawudh, atasoma na Fatiha kwa kadri ya vile atakavyofikia, kisha atarukua pamoja na imam, na imam atabeba ile Fatiha. Ni kauli ya Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. وسئل الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى، الشيخ ابن باز رحمة الله عليه aliulizwa suali, إذا دخل المأموم مع الإمام وهو في نهاية القراءة وقبل الركوع، kwa mfano maamum akaingia pamoja na imam, na imam yuko mwisho wa qiraa, yani wahisi kuwa huyu imam amebakisha kidogo qiraa yake atamaliza. Na hapa nasoma hii fatwa kujengea kuwa kauli ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ni kuwa ni wajibu kusoma suratul Fatiha hata ukiwa nyuma ya imam akiwa katika sala jahriya, bimaana ikiwa ni sala ambayo ya kupaza sauti. Kauli ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ni kuwa pia ni wajibu kusoma suratul Fatiha nyuma ya imam. Kwa hivyo tusoma kulingana hivyo. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ameulizwa hili swali kwa maamum ameingia na imam yuko mwisho wa qiraa, mathalan asoma sura ambayo waijua, msoma sura fulani ambayo wewe wajua hapa yuko katika hali ya nini, ya kumalizia salatu al-isha, amesoma idha zulzilat al-ard zilzalaha, kisha faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wajua zimebaki aya mbili ziyofanya nini, atarukuu yule imam. Mara nyingi huwa ni hivyo. Kwa hivyo wahisi kuwa yule imam bado kidogo atarukuu, lakini umemwahi kabla ya rukuu. Fahal lilma'mumi an yastaftiha as-salata bidu'a al-istiftah?
Fahal lilma'mumi an yastaftiha as-salata bidu'ai al-istiftah? Je, aweza kufunguza yule ma'mum swala yake kwa dua al-istiftah? Am annahu yadkhulu ma'a al-imami wa yaskut, ama ataingia pamoja na imam kisha anyamaze, yani bimaana asubiri rukuu na yeye arukuu na yeye. Aljawab, kasema Sheikh bin Baz, idha jaa al-ma'mum wal-imam 'inda ar-ruku', ikiwa kwa mfano ma'muma atakuja katika swala akampata imam tayari yuko katika rukuu, fa innahu yarka'u ma'ahu, katika hali kama hii atarukuu moja kwa moja pamoja na imam. Wala yastaftihu wala yaqra'u shay'an, wala haifunguzi ile swala yake na dua ulistiftah, wala hasomi chochote, hata suratul Fatiha hasomi kwa sababu amempata imam tayari ashafanya nini, asharukuu. Bali yukabbiru wa yarka', bali ataleta takbiratul ihram moja kwa moja atarukuu. Amma in jaa fi waqtin wasi'in wal imamu qa'imun, ama akija katika wakati ambao ni mkunjufu na imamu bado amesimama, fa innahu yastaftihu wa yaqra'u al-Fatiha, katika hali kama hii atasoma dua al-istiftah kisha atasoma suratul Fatiha. Hadha huwa al-mashru' lahu, yastaftihu awalan thumma yaqra'u al-Fatiha walau fi al-jahriyya. Sema mwanzo atasoma dua al-istiftah kisha suratul Fatiha hata ikiwa ni katika swala ya jahriya. In kana fi sukut al-imam qara'aha fi sukut, kwa mfano imam amenyamaza baada ya suratul Fatiha, amin, akanyamaza. Tunajua sote kuwa hakuna sunna ya imamu kunyamaza baina ya kuitikia amin na kusoma sura inayofuata, lakini wako baadhi ya maimamu hunyamaza. Katika baadhi ya madhahibu wazungumzia kuhusu masala haya. Akinyamaza, hata wale wanaokwenda kwa kauli ya kuwa hasomi suratul Fatiha nyuma ya imam katika swala jahriya, ulama wao wasema kuwa ikiwa atanyamaza baada ya Fatiha, hapo waweza kusoma suratul Fatiha, kwa sababu hauingii katika kosa la kutomsikiza imamu wakati imamu afanya nini, amenyamaza. Ingawa hakuna sunna iliyothubutu kuwa Mtume sallam baada ya amin alikuwa akifanya nini, akinyamaza, bali moja kwa moja alikuwa baada ya amin akianza ile sura inayofuata. Sheikh bin Baz asema in kana fi sukuti al-imam qara'aha fi sukut, ikiwa atampata imam amenyamaza baada ya sura al-Fatiha, basi atasoma dua al-istiftah na sura al-Fatiha katika kule kunyamaza kwa yule imam. Wa in lam yakun hunaka sukutun qara'aha bainahu wa baina nafsihi, na ikiwa hakunyamaza yule imam pia ataisoma baina yake na nafsi yake. Thumma ba'da dhalika yansitu liimami, kisha baada ya hapo atamsikiliza yule imam qiraa chake. Ama idha jaa mutaakhiran 'inda ar-ruku' fa innahu yukabbiru wa yarka' wa tasqutu anhu al-Fatiha li'annahu ma'dhur. Ama akija kimpata imam tayari ya rukuu, basi moja kwa moja na yeye ataleta takbiratul ihram kisha rukuu, itakuwa suratul Fatiha katika hali kama hii kwake yeye imeanguka, kwa sababu ana udhuru, hakumpata imam akiwa amesimama, bali amempata akiwa amerukuu. Almuhimu hapa tutoka na faida katika fatwa hii ya Sheikh bin Baz rahimahullah kuwa atasoma dua ulistiftah kisha ndio atasoma suratu al-Fatiha. وسئل الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه pia kaulizwa, إذا جاء المصلي والإمام قد شرع في الصلاة وهو يعلم أنه إن شرع في دعاء الاستفتاح ركع الإمام ولم يتمكن من قراءة الفاتحة فما العمل؟ الشيخ ابن عثيمين ameulizwa swali ambalo liko wazi zaidi, kuwa akija mwenye kuswali na imamu tayari ashaanza swala na iwajua fika kwa uhakika kuwa akianza kuomba dua ulistiftah yule imamu atarukuu kabla ya yeye kusoma suratul Fatiha, katika hali kama hii atafanya nini? Faajaba rahimahullah, Idha jaa al-insan wa dakhala ma'a al-imam fa innahu yukabbiru takbirata al-ihram, akija mwenye kuswali akaingia pamoja na imam katika swala yake, basi huyu ataleta takbiratu al-ihram wa yastaftihu, kisha atasoma dua al-istiftah, wa yashra'u biqira'ati al-Fatiha, kisha ataanza kusoma sura al-Fatiha. Thumma in tamakkana min itmamiha qabla an yafutahu ar-ruku' fa'ala, akiweza kuimaliza suratul Fatiha kabla ya kuikosa rukuu ya yule imamu ikiwa atarukuu, basi atafanya hivyo, atasoma suratul Fatiha yote. Fa in lam yatamakkan fa innaha tasqutu anhu ma lam yatamakkan minhu, ama ikiwa hakumakinika kusoma suratul Fatiha basi itakuwa imeanguka kwake yeye maadamu hajamakinika kuisoma suratul Fatiha. Li'annahu masbuqun fil qiyam, kwa sababu ametanguliwa katika kisimamo. Wa hinaidhin yakunu qad ata bis-salati ala tartibiha al-mashru' hasba ma umira bihi, na katika hali kama hii atakuwa ameleta swala kama alivyoamrishwa, kama ilivyoamrishwa kwa utaratibu wake, kwa mwanzo ameanza na takbiratul ihram, kisha dua ulistiftah, kisha kaanza na suratu al-Fatiha. Na katika hali kama hii ndio pale tupata faida ya kuhifadhi aina mbalimbali za hizi adiyatul istiftah, kwa sababu ziko nyingine ambazo ni fupi sahali. Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, khalas shamaliza dua al-istiftah. Katika hali kama hii utamakinika kusoma dua al-istiftah, utasoma isti'adha, utaingia suratul Fatiha, na pengine umalize suratul Fatiha bado ile imamu hajafanya nini, hajarukuu. Na usichague katika hali kama hii ndefu, wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal hanifa musliman, ikawa ndefu kwako mpaka yule imamu amerukuu, dua istiftah yenyewe bado hujaimaliza, na hutaimaliza hata ukaongoja imamu ainuke katika rukuu bado hujaimaliza. Kwa katika hali kama hizi mtu achague kile ambacho ni sahali, awe atasoma istiftah, akimaliza isti'adha, kisha some suratul Fatiha. Ikiwa amejaliwa kumaliza alhamdulillah, ikiwa hakuimaliza imeanguka ule wakati wake, atarukua pamoja na nani? Na imam. Ikiwa yuachelea kuwa imam atanyanyuka kutoka katika rukuu kabla yeye kufanya nini? Kumaliza kusoma suratul Fatiha. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. Nafikiri masala ya wazi yameeleweka insha Allah. Masala yanayofuata ni hukumu ya kukusanya baina ya adhiyat al-istiftah, yani zaidi ya moja. Nafikiria ni wache mpaka kesho inshallah, mbaki kidogo tutamaliza, alafu tuingie katika mada inayofuata insha Allah taala. Ta'ibtu kathiran, ta'ib ta'ban, nimesukuma mpaka nimemaliza alhamdulillah, masala yatosha. Kesho inshallah tutachukua masala inayofuata, alafu inshallah tutaingia katika masala yale na nafikiri baada ya hapo tutaingia moja kwa moja katika nini, alqiraa. Kwa hivyo inshallah masail ya qiraa tutaanza pengine kesho tukiwa tuanza thumma yasta'idhu billahi ta'ala wujuban wa ya'thamu bitarkihi. Sheikh Al-Albani amekwenda kwa kauli ya kuwa ni wajib kuleta isti'adha, yani a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukiwacha upata dhambi. Tutaona hukumu ya masala haya na tutataja akwali za wanaovyuoni tuone je, ipi ndiyo kauli rajih katika isti'adha, ni wajib au ni mustahab. Au tutakuja kuyazungumzia katika darsa ya kesho insha Allah taala. Wallahu taala a'lamu biahkamihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.